Kampuni ya tumbaku ya Mkwawa imetembelea magereza, vituo vya kutunzia wazee wasiojiweza na watoto yatima na kutoa vifaa mbalimbali pamoja na vyakula kama mchango wao kwa makundi hayo. Vifaa hivyo ni pamoja na magodoro, vyandarua, mashuka, nyembe, sabuni na vyakula ikiwemo mchele, sukari, karanga na mafuta ya kula vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 20. Akizungumza baada ya kukabidhi vitu hivyo, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya tumbaku ya Mkwawa, Matthew Kapinias, amesema hiyo ni sadaka yao kwa jamii yenye uhitaji kwa kuwa wao ni sehemu ya jamii.
We as Mkwawa recognize ourselves as part of the community, and the prisons are part of the community. And we would like to recognize those who are less fortunate by making a contribution of foodstuffs to these individuals. And part of our plan is to visit the prison community and the orphanages within the tobacco sector. We're a leading player in the tobacco sector. So it's our duty as in part of the social responsibilities, I feel that it's our duty to do so. We're going to make a total contribution in the region of about 20.5 million shillings to these communities with the less fortunate individuals.
Mkwawa kama kampuni ni mwanajamii, na unapoishi kwenye jamii lazima uwe sehemu ya jamii. Kwa hichi kinachotokea hapa ni uthibitisho kwamba Mkwawa ipo kama mwanajamii Tabora.
Sheikh wa mkoa wa Tabora Ibrahim Mavumbi amesema kampuni ya tumbaku ya Mkwawa imefanya jambo jema sana kuitembelea jamii yenye uhitaji na kutoa sadaka kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Haya ambayo wameyafanya wenzetu kampuni ya Mkwawa Tobacco Limited ni kuthamini kwamba humu ndani kuna Watanzania, sio kwamba wao ndio wanahusika hasa kuingia humu. Kwa bahati moja au bahati nyingine wamejikuta wamo humu. Ni ndugu zetu, ni jamaa zetu, ni watoto wetu, ni baba zetu, ni wadogo zetu. Kwa hiyo wakaona na wao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani washirikiane na ndugu zao ambao wako humu ndani kwa ajili ya kuletea futari ambayo itawasaidia kumalizia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa niaba ya Waislamu wa mkoa wa Tabora, nashukuru sana kampuni ya Mkwawa Tobacco Limited kwa zawadi hii ambayo mmefanya, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipeni kila la kheri katika kazi hii mnaifanya, na muendelee kufanya mazoezi haya mwaka kwa mwaka kuwafariji ndugu zetu ambao wamo humu ndani.
Mwakilishi wa mkuu wa gereza la Uyui, mrakibu mwandamizi Richard Malifedha, na mkuu wa gereza la mahabusu la Tabora, mrakibu mwandamizi Ali Lipululu, wamesema msaada huo ni alama ya upendo kwa jamii wanaoihudumia na kuiomba kampuni hiyo kuendelea kufanya hivyo muda wote.
Na ni sehemu ya majukumu katika jamii, tunaita social responsibilities, ambazo kwa kweli kwa binadamu yeyote au kiongozi yoyote anaona umuhimu wa kufanya hivyo. Hawa wafungwa waliko gerezani ni moja ya jamii ambayo tunaishi nayo, lakini ni jamii ambayo imetengwa kwa sasa hivi. Na si wenyewe tu waliofanya makosa, lakini wapo wengine nje ambao wana makosa, lakini pia mmeelewa kwamba hawa wanastahili huduma hii. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, naomba Mungu awajalie, awabariki, na hapo mlipotoa basi aweze kuongezea, kwa sababu swali linakuja kwa kiimani zaidi.
Napenda kutoa shukrani za dhati kwa wenzetu wa tumbaku kwa kutuona na kutukumbuka sisi na watu wetu. Kwa kweli wametenda vema kwa sababu ni mwezi mtukufu. Wapo humu ndani waliofunga. Kwa mapokezi haya ya zawadi hizi zitatufanya tufunge kwa faraja hasa. Sisi binafsi hatuna cha malipo zaidi ya malipo kwa Allah. Mwenyezi Mungu ndo mwenye malipo. Tunasema tu shukrani na isiishie mfungo wa mwezi mtukufu. Hivi vitu kwa sababu hawa watu ni miongoni mwa jamii, si vibaya pia wakakumbukwa bila kusubiri mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Pamoja na magereza, kampuni hiyo imetoa vifaa mbalimbali vikiwemo vyakula katika kituo cha kutunzia wazee wasiojiweza na watoto yatima cha Nyumba ya Upendo, Furaha na Amani na kituo cha yatima cha Igambilo, ambapo wasimamizi wa vituo hivyo wanatoa maneno ya shukrani.
So I say on behalf of the missionaries, we are grateful. I have not many things to say, but I am very happy because you have felt in your heart the need of the things which people really need here in this Tabora, this area, no? So I feel really very grateful and I feel happy. And Mother Teresa also said, give until it hurts. I know all these things, it is really your sweat. You work hard, then from there you are sharing with the poor. So I'm very grateful for that. Thank you very much. And I'm inviting you, not only when you come with the gift, you are free to come visit our people. They are our people, your people, because they are people of God. You are free to come and visit. We don't choose any religion, anything. Anybody comes in our home, they need of help, especially those like elderly. They have no family, they have nowhere to go. If they come to us seeking help, we give them shelter.
Kwa niaba ya uongozi mzima wa kituo tunatoa shukrani za dhati kwa kampuni hii ya Mkwawa Tobacco Tabora kuweza kutuletea sadaka ambazo umetuletea. Tunasema Mwenyezi Mungu Taala kulipeni kila la heri na kuzidishieni katika hali kama hii kuweza kusaidia vituo vingine pia, kwa sababu mmefanya jambo ambalo limekuwa sababu ya kuingiza furaha katika watoto hao wetu ambao tunalea hapa. Watafarijika na watafurahi sana, na sisi tunakuombeni sana kwa Mwenyezi Mungu muendelee na moyo huu, lakini pia makampuni mengine yaweze kuiga mfano huu kwa ajili ya kujali jamii zaidi, watu wenye mahitaji, na wao pia wataweza kuombea dua kwa Mwenyezi Mungu akulipeni kila kheri.